Ya Michael Olunga Football Academy Mofa, ambayo ipo ligi daraja la pili. Captain Lucho Awesu Ali Awesu kwake Yves Scott Yama, Tobias inawekwa kwake Zakayo Ngava Ngava, Eric Zakayo Ngava alipoteza akaipata Captain Lucho Awesu Ali Awesu, Yves Scott Yama Junior akamwekea Toby Kisigino kwake Eric Zakayo Ngava. Chezo pasi mujarab yake Toby na mpira kuguswa kidogo ikambadilisha mwelekeo na ukenda kwenye kamba. Zakayo Ngava anapata goli lake la nne msimu huu. Price Musebe anataka kuikokota, inaletwa nje kwake Joe Victor Haki. Victor Haki Akwanyi Sani na ananyanyua Turia Mumbi. Sasa kidogo anapata fursa kuweza ndio imehusika hapa kwake Bryce Musebe, akaileta ndani, Joseph Irungu akapiga dami. Victor Haki Akwanyi, mguu wake wa kushoto ulikuwa na nguvu sana, nguvu zilizomshinda Jobo Chieng, na kama jina lake kazini kwake kumekuwa na kazi. Wanarudi mchezoni sasa Murang'a Seal, goli lao la 36. Kama wanavyofunga ndivyo wanavyofungwa, kama nusu fainali kwa kupitia mpira kama huu. Abud Omar Hamis, papo na papo, kamba ukata jiwe, hakuna jipya, hakuna geni. Wamefanywa wengi, muulize TJM, hata Eric Ongiri hatoibeba lawama pakubwa. Amewatesa wengi kutoka Ubelgiji, amewatesa wengi kutoka Ugiriki, amewatesa wengi ndani ya 254. Abud Omar Hamis anawapa tena uongozi, inaongozwa hapa kupigiwa slow match na Koplo Clinton Okinyi Kinanga. Huenda ukadhani wote ni maafande, lakini la hasha, wapo katikati. Show me a better free kick taker ndani ya 254 mbele ya Abud Omar aliye na uwezo wa kupiga mipira hii, hajaianza hapa, ameianza fahari pale katika uwanja uliojaa changarawe ndani ya mitaa Kiziwi, ndani ya kaunti ya 001 Mombasa, na sasa anakuja kukifanya tena ndani ya ardhi ya South C. Abud Omar Hamis huenda ikawa amewaki.
Coach, kwanza naanza kwa kukupa kongole baada ya kupata alama tatu muhimu. Coach, mchezo wale unaozungumziaje? Ni kitu gani ambacho umehisi kimefanya kazi kulingana na vile ambavyo ulikuwa umejipanga?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, pili vijana. I think hii game ya leo imekuwa very tactical. Then Murang'a Seal walikuwa wanajua nini wanakuja kufanya na pia siku vile tulikuwa tumewasoma, lakini tulifunga mapema na negative tuliconcede bao ambapo ilikuwa tu kulala. I think baada ya kufunga, badala sisi kuendelea kutia nguvu tu relax, that's why Murang'a Seal wakaingia kwa game. But second half nashukuru tulirudi tena kwa game, tukafanya mabadiliko kidogo ikaleta nguvu, but tunashukuru, I think a classic from Abud, so all in all tunashukuru kwa hiyo point tatu.
Coach, hapo hapo kwa Abud Omar, mzungumzie, manake si mara ya kwanza, si na huenda ikakosa kuwa mara ya mwisho. Ni kitu gani ambacho umekifanya kwa mchezaji huyu, manake consistency yake ya kufunga free kick imeendelea?
Tunaifanya sana katika mazoezi na leo naweza sema imekuwa disappointing that tumepata kona nyingi sana na hatukutumia, lakini bado tutarudi katika drawing board na hiyo yote yani inaonyesha ile mazoezi yeye anaitilia serious, na ukiangalia anytime tunapata free kick hapo hata katika mazoezi anafunga. So leo imehappen tu kwa game, ni kitu yeye hufanya kwa mazoezi. So the same I think kwa zile kona inafaa pia tuweke ile uhakikisho ya kwamba tukipata tuweza funga.
Shukran coach. Next mpinzani ni Kogalo, kila laheri.
Asante.
Coach, si matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia, labda mchuano wa leo tuzungumziaje? Kipi ambacho kijaingia na vile ambavyo ulikuwa umepanga leo?
Yeah, tulianza kama tuko down, lakini tumekuja tuka cope up na game, yeah, tuka equalize. So yeah, ushindi ya quality sometimes ukipata set piece na delivery kama hiyo una appreciate tu, lakini yeah, kuna quality ya tulikuwa tunajua quality ya Abud ya free kick na tulikuwa tumeitrainia tusijaribu kumake fouls is around the box because amekuwa na consistency ya kupiga hizo free kick, so hiyo ndio imekuwa undoing, but yeah, boys wamepush kulingana na confidence iko down kidogo kutoka chini kuja juu. Yeah, ilikuwa iko poa.
Coach, kweli umezungumzia kuwa Abud na ameonekana kuwa amekuwa akifunga hizo free kick, lakini bado mmepatikana kupitia free kick. Labda kitu gani ambacho mnakwenda kufanyia kazi? Maanake najua sasa mechi ambazo zimesalia ni lazima kwa lazima uweze kupata alama.
Yeah, different opponent, so tunaendelea kujipanga na kuendelea kufight na kujaribu ku rectify hizo mistake. Especially saizi tunafunga, tunajaribu kuangalia vile tunaweza kosa ku concede, hiyo ndio undoing. So work ya defending ya yetu pia lazima tu improve.
Shukran coach.
Safi.